إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا من القوم الظالمين. اللهم اكف عنا شر الحاسدين وشر الباغضين وشر سلطان الجائرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunataka kuimalizia aya yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa neno lake, wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israila, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaykum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya, na sadiki kile ambacho kipo mbele yangu, wa mubashiran, na inatoa bishara, birasuli, ya mtume, yati, atakayekuja, min ba'di, baada yangu mimi, ismuhu, jina lake Ahmad, ni Ahmad. Falamma jaahum, pindi alipowajia wao, bilbayinat, na bayana na dalili zilizo wazi, qalu, walisema wao, hadha sihrun mubin, huu ni uchawi ulio wazi. Bila shaka tulibaini kwa kadri ya ufahamu aliyotupa Mwenyezi Mungu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipobashiriwa na Isa alayhi salam, na kuhusu jina lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko katika hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa viumbe hawa waliopewa bishara ya kuwa Mtume Muhammad ndiye huyu amekuja. Na maneno tunayoyapata hapa, qalu, ni kwamba wao walisema hadha, hili ambalo limetujia ni uchawi ulio wazi. Haya maneno aliokuja nayo Muhammad Ni uchawi ulio wazi, mpaka wakawahi kusema ala tarauna, kwani nyinyi hamuoni, annahu, kuwa yeye kwa maneno yake Muhammad, yufarriqu baina waladi wa abihi, anatenganisha baina ya baba ya mtoto na baba. Huu ni uchawi ulio wazi. Huwaje mtu akaja tu akizungumza basi akamfanya mtoto ni mwenye kutengana na mzazi wake? Hakuna kitu kingine, huu ni uchawi. Na ndipo hata Makureshi walikuwa kazi yao, yoyote mwenye kumfuata Muhammad wanasema sabaa fulani amerogwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hivyo, wao wenyewe pia waliwahi kumwambia kuwa yeye Mtume amerogwa. Sasa amerogwa na nini ikiwa nyinyi mwamuita yeye mchawi ameroga, kisha huja pia mkasema kuwa yeye ni mchawi au yeye amerogwa? Kama pale walipomtumania mtu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili azungumze naye, wakamwambia ikiwa hizi kelele unazopiga na huku kuita watu katika hilo unalolingania ni haja ya cheo, basi twakwambia sisi tutakumilikisha, malaknaka, tutakupa utawala, tutakupa ufalme, ikiwa hamu yako ni cheo, idhan malaknaka, tutakumilikisha. Na ikiwa hili ulilonalo ni hali ya kurogwa, basi tutakutafutia mganga wa kisawasawa akuague na kukukagua utibike. Na ikiwa ni ugonjwa tu, tutakutafutia tabibu akutibu. Na ikiwa ni mahaba, basi tutakutafutia mwanamke mzuri, ili hili unalolipigania na hili unalolipigilia kelele basi limalizike au unyamaze. Sasa ukiyapima haya maneno, yapelekeni mbali sana, yapikeni, yapimeni kwa fikra za mbali, utakuja yapata mara nyingi watu wakipigia kelele jambo, huwa kuna watu wanawatazama, huyu hili analolipigia kelele ataka nini? Malengo yake ni yapi? Ana kitu gani? Na huku wakitafuta njia ya kumnyamazisha na njia ya kumkomesha. Ikiwa ni cheo, basi utatukuliwa ubandikwe kijicheo japokuwa kidogo, ufungwe mdomo wako. Ikiwa ni pesa, basi utakuja hongwa, upewe pesa, upewe donge fulani, basi mara uonekane kimya kama mai ya mtungini. Ikiwa ni mengineo, basi pia utatafutiwa njia ya kunyamazishwa, ima upate kile ambacho wakitaka ukatae kunyamazishwa, ama ukikose kile lakini tamaa ikuingie unyamazishwa kwa upande mwingine. Na hivyo mbinu walotumia hawa kutaka kumnyamazisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati walipomwambia ikiwa ni cheo tutakupa cheo, ikiwa ndio hamu yako; ikiwa ni mke tutakutafutia mwanamke mzuri; ikiwa ni mali tutakutafutia mali; na ikiwa ni umerogwa basi tutakutafutia mganga wa kisawasawa akutibu urudi kisawasawa. Lakini kwa kuwa malengo yalikuwa si hayo, hilo halikukubalika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hakuonyesha kuwa alitakalo ni pesa, wala atakacho ni cheo, wala ni mwanamke, wala kurogwa. La, alisimama msimamo ule ule, mimi nimetumwa kwenu nyinyi nyote, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Na hapa pia lazima kuwe na latfa kidogo, watu watazame na ili wafahamu. Angalia katika maneno haya ya Qur'ani ya Isa na ya Musa. Musa amesema ya qaumi lima tuudhunani, enyi watu wangu. Kwa hivyo azungumza na kaumu yake tu, bimaana ursila ila al-yahud, kwamba alitumwa kwa Mayahudi na akawafunza Mayahudi, na ndipo hapa anazungumza ya qaumi, kwa nini mwaniudhi? Hakusema enyi watu, enyi umma, kwa nini mwaniudhi? Kwa kuthibitisha kuwa ametumwa kwa umma wake ambao ni umma wa Banu Israil. Pili ni kwa Isa alayhi salam, ya Bani Israila. Sasa ya Isa ndiyo kubwa kabisa kushinda ya Musa, kwa sababu anabaini wazi. Kule amesema ya qaumi, hapa huyu amesema ya Bani Israila, enyi wana wa Israeli. Fahadha qaul yukhriju kulla man lam yakun min bani Israil. Kauli hii inamtoa kila yule ambaye si katika wana wa Israeli. Kisha angalia ya maneno, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaykum, kwenu nyinyi. Unaiona kum imekuja hapa kwa jamu ambayo dhamiri ya jamu inarudi kwa Bani Israili, wana wa Israeli. Kwa hivyo neno bani limekuja kwa jamu, na huku kumalizia ikaja ilaikum, kwenu nyinyi wana wa Israeli, dalalatan ala annahu ursila ila bani Israili, kwa maneno yake yaliyo wazi. Na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba imekuja ilaikum jamia, kwenu nyinyi nyote. Inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Fali ajli dhalika, kwa ajili ya hiyo ndiyo unampata Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa amuru maswahaba wake wakati wa hutuba yake ya mwisho akasema, faliyuballigh shahida minkumul ghaiba, afikishe yule ambaye yupo hapa kumfikishia kila ambaye hakuwepo. Lidha kana yambaghi, ilikuwa inafaa likulli man samia khutbata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kila aliyesikia khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoke nayo ende akamfikishie mwenzake, imma fi mashariqil ardh au magharibiha, imma katika mashariki ya ardhi au magharibi yake, au junubiha, au kusini mwake, au shimaliha, au kaskazini mwake, zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukirudia hadithi utaipata asema, inna Allaha zawali au zawali al-ardh, Mwenyezi Mungu amenikundulia mimi ardhi, faraaitu mashariqaha, Nikaona kutoka mashariki na vile vile nikaona magharibi yake. Wa inna mulki wa inna, na hakika utume wangu, au sayablughu mulki, utafika ufalme wangu, yani huu utawala wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba da'wa yake itafika. Sayablughu mulki, utafika ufalme wangu, yani utawala wangu na hii da'wa yangu, min haithu zuyali au haithu ma zawali, kulingana na vile Mwenyezi Mungu alivyonikundulia ardhi na nikaona mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo mimi hii da'wa yangu itafika kote mashariki na itafika magharibi. Ingekuwa si hivyo, hangelilitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, angetaja kuwa dawa yangu itafika kule ambako nimejaliwa, ikiwa ni Habasha na Jaziratul Arab pengine na nyinginezo katika ardhi zilizoko upande wa Asia. Lakini akasema mimi nimekunduliwa na utawala wangu utafika kadiri nilivyokunduliwa. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yake yasadikika ya kuwa yeye ni wa umma wote. Kisha mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama arsalnaka illa kafatan linnas, hatukukutuma isipokuwa kwa watu wote. Kwa hivyo umetumwa kwa umma wote, na ndio ukaitwa huu umma ummatu Muhammad. Na ndipo akathibitisha katika maneno yake, wa inna ummati sataftariku, na hakika ummati wangu utafarikana zaidi ya makundi 72, yani itakuja 70 na ngapi? Na tatu. Na ndio ukauona umma huu ndio wenye makundi mengi kuliko umma uliotangulia. Haya yote ni maneno ya kuthibitisha kuwa yeye huwa umma wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twaja hapa katika maneno ya kuwa falamma jaahum bilbayinat, alipowajia wao na bayana. Bayana ya kwanza kubwa ni kuja yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipokuja maneno yakawa ni haya: qalu hadha sihrun mubin, moja. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, ataka kufanya miungu wengi kuwa Mungu mmoja. Wakaja na maswali chungu mzima, Makureshi na upinzani wao, Mayahudi na upinzani wao na uchafuzi wao, ili lithubutu tu kuwa wao hawamwamini, wao hawamkubali. Lakini sio wote, na wala sio kwamba walikuwa hawajui, walikuwa wanajua hakika kuwa yeye ni mtume, kwa sababu wao ndio walotangaza kwamba zama za mtume wa mwisho zimefika, zama za mtume aliyebashiriwa na Nabiullahi Isa zimefika. Kuwajilisha wao wakakataa. Ndipo pale sasa maneno yanathubutu ya ukweli kutoka kwa wao wao. Kisa hapa tulikizungumza wakati kijana wa Kiyahudi alipokuwa mgonjwa, aliyekuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma maridha, alipougua kijana huyu, jaahu rasulu yaudu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kumtembelea kijana huyu. Tulieleza mwanzo mwanzo wa Ramadhani, akaenda Kumtembelea kijana mgonjwa sana, wa abuhu, na babake, fi dhalika almakan, yuko pale mahali. Fajalasa rasulu inda rasihi, Mtume akakaa kwa yule kijana kwa upande wa kichwani, akamwambia yule kijana, aslim, slim, piga shahada. Fanadhara alwaladu ila abihi, kijana akainua macho kumwangalia babake, amwangalia babake, kaannahu yastashir, kana kwamba ataka ushauri na ataka mwelekeo. Baba huyu Myahudi, ala dini Yahudia, wa Rasul sallallahu alayhi wasallam jaa bidini lislami, al-ab min jamb wa Rasul sallallahu alayhi wasallam ala ra'si hadha alwalad. Nifanyeje sasa? Mtume ambaye tayari rafiki yangu na huyu babangu. Na pengine hapa dalili inaonyesha kuwa katika wale ambao walifahamu maneno ya Isa alayhi salam. Maneno ya Isa ni yapi? Wa barran biwalidati, na mimi ni mtenda wema kwa mzazi wangu. Na kwa kuwa waya hawa wamefunzwa kutii wazazi pia, kama vile ambavyo Qur'ani inasema. Sasa kwa kuja mtume pale na mzazi wake yuko, kisha mtume amwambia kuwa slimu, sasa ataka kuona kuonyesha twaa kwa mzazi wake. Je, mimi nimeambiwa hivi? Hakumuuliza, lakini kule kumwangalia mzazi wake, nilifanye hili ambalo nimeambiwa, ama maoni yako ni yapi? Alipomwangalia mtoto babake, baba akamshiria mtoto wake akimwambia, ati Abal Qasim, mtii Abal Qasim. Na hii ni kunya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kunya yake ni Abal Qasim, babake Qasim. Alipoambiwa ati Abal Qasim, mtii babake Qasim, fanataka bishahada, akatamka shahada. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anqadhahu, amemuokoa huyu. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyemuokoa huyu kijana kupitia kwangu, minan nar, kuepukana na moto. Sasa ukiangalia matokeo haya ya baba kumwambia mtoto ati Abal Qasim, limadha in kana huwa fil yahudiyya, ikiwa yeye baba uko katika Uyahudi, kwa nini amwambia mtoto wake ambaye asili yake naye uko katika Uyahudi kumwambia mtii Abal Qasim? Biilmihi, kwa ilmu yake huyu baba kwamba ar-rasul huwa sadiq, huyu mtume ni mkweli, ni mtume wa kweli, mtii mwanangu. Maneno kama haya yafanana na ya Abu Jahl, yafanana sana na ya Abu Jahl. Wakati alipoulizwa na mwanawe, naye akasema siwezi kumfuata Muhammad, siwezi. Kwa nini? Yake ilikuwa ni taasubi ya ukabila na ukoo. Ya Abu Jahl ilikuwa ni hivi. Sio kwamba alikuwa hajui kuwa Muhammad ni mtume, alikuwa ajua, lakini alisema ni tangu lini sisi kuwafuata Banu Hashim, Banu Muttalib, tangu lini sisi? Uliona lini sisi kuwafuata Banu Muttalib? Kwa hivyo hilo siwezi.
Na ghera hizi walikuwa nazo, ghera za kikabila, ghera za kuwa sisi pengine kitambo tulikuwa tufuata hiki watatufuata. Na ndiyo yale maneno aliyoyasema pia ami yake Mtume Abu Talib pindi alipomwambia Mtume, na Mtume amwambia yeye, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju bihi, sema la ilaha illa Allah ewe ami yangu, ni kilma ambacho litasimamisha hoja kukutetea inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Akamkariria na huku machozi yambubujika. Mwisho akasema ala millati Abdul Muttalib, mimi bado niko pale pale katika mila ya Abdul Muttalib. Ndio imepokewa katika maneno yake Abu Talib aliwahi kusema, laula almasabbata, lau sikuogopa matusi na aibu kwa kabila lako kuambiwa kwamba umebadilisha dini, ungelinipata mimi nimekuunga mpaka nikawa ni mwenye kuzikwa. Lakini kwa kuogopa kwamba watu baadaye watasema, basi mimi hilo ndilo linazuia kuingia katika Uislamu. Pamoja na kumtetea kote, kwa kila njia anapopigwa vita amesimama wima, lakini tu ile ghera ya kikabila na kuogopa ati kuwa watu watakuja sema baadaye ndilo lilozuia. Kwa hivyo ndiyo mfano wa neno la huyu mzee kumwambia mwanawe mtii Mtume, na maneno ya Abu Jahli na maneno pia ya Abu Talib. Kwa hivyo wao walikuwa wanajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa haki. Angalia wakati watu watatu pia waliposema kuwa la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi, makafiri walikuwa wanapeana nasaha, musisikilize hii Qur'an na muipuze, msipofanya hivyo hai mtashindwa, lakini mkifanya huenda nanyi mkapata ushindi. Tusendeni jamani, tusendeni kuisikiliza Qur'an. Na kumbe walikuwa wenyewe hutoka usiku kwenda kuisikiliza hiyo Qur'an. Tusendeni, tusendeni. Mara hao watatu walioagana, wa kwanza akenda Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma Qur'an usiku, akenda. Mara wa pili wamkuja, nikuwaje? Sisema tusije, Mara na watatu wamkuja, basi kesho tusije. Hivyo hivyo mara kila mmoja amini, madamu tumeagana usende, hakuna atakaye kwenda, watamimi nende. Akaenda yeye, mara mwingine naye hivyo hivyo, mara na watatu hivyo hivyo, na siku ya tatu hivyo hivyo, kuonyesha hii ni dalili iliyo wazi kuwa Qur'ani na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wa haki, na wao wanajua kuwa ni haki. Kinachowasumbua ni kishipa cha ukabila na ushindani. Falamma jaahum bayinat qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi ulio wazi. Na Qur'ani si uchawi wala mtume si mchawi kabisa. Uchawi na mtume ni wapi na wapi? Alimroga nani? Bali alirogwa yeye. Na lau ingelikuwa baada ya kurogwa ashazoea namna ya kujiagua, basi angewafunza kila mmoja kujiagua kwa kuroga, kama vile watu ambao wana vifaa vya kudengulia mabomu yanayorushwa, na kila mtu mtume alikuwa amempa njia ya mizizi au njia nyingineyo ambayo ni kando na tiba ya Qur'ani ya kunengua njia zote za mabomu ya kuroga. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuroga yeye akaletewa kinga, akaletewa ngao. Ngao yenyewe ni muawadhi, kapewa kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, wal aliyoitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakukuwezekana tena kurogwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, imekwisha pawa hii kul a'udhu birabbil falaq? Imekwisha pawa? Na hii kul a'udhu birabbin nas imekwisha pawa? Kwa nini watu hurogwa mpaka wakawataabani? Kila mmoja amerogwa, kila mmoja amerogwa, na hizi ziko. Na tunavyojua mara nyingi tusikia imezuka dawa baada ya kipindi fulani, mara dawa hiyo bwana, kuna nyingine imezuka kali, kuna nyingine imezuka kali ya kuzuia ugonjwa fulani, ya kutibu ugonjwa fulani. Je, hizi sura mbili zimekwisha pawa, tutafute sura nyingine? La. Ikiwa Mtume aliishi nazo siku zote hizo mpaka kuondoka kwake ulimwenguni, zafanya kazi sura hizi, zimekwisha pawa kwa kuondoka yeye, zimeingizwa vitu ndani yake mpaka zikawa hazifanyi kazi tena vizuri? La, sura ni zile zile na zafanya kazi vile vile, ni matumizi ndiyo balaa, matumizi ndiyo tofauti, sababu wenye kutumia ndiyo wenye tabu, si chenye kutumiwa kwamba kina tabu. Kul a'udhu birabbil falaq, herufi ni zile zile, na vile vile ilivyoteremka iko vile vile ilivyotoka katika Lauhul Mahfuz, na kul a'udhu birabbin nas iko vile vile. Ni mwenye kuisoma sasa na yule ambaye mwenye kuitumia hiyo dozi aliyopewa, waitumiaje? Sababu aliitwa sahir kisha akarogwa yeye. Huwaje aliyerogwa yeye alipopewa tiba basi hakuwezekana tena kurogwa, naye hakuwa mwenye kuroga, hakusema nitalipiza, aliitumia hiyo. Kwa hivyo ni sisi tuweze kuitumia qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, matumizi kisawa sawa, kuitumia kwa kuamini, kwa kuwa hii aliteremshiwa Mtume kama ilivyomkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nitaitumia nikitarajia alivyoitumia Mtume, na mimi nitaitumia na itakukinga. Lakini ikiwa ni kusoma tu qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha uone nishaisoma hiyo, si hivyo. Lazima na moyoni kuwe na yakini, kuwe na yakini. Kuna watu huita watu kuwasomea na kuwazungua, na kwa upande mwingine wamefanya na uganga. Wachanganya vitu viwili vakaa pamoja. Uganga, ushirikina na tauhidi zakaa pamoja, ni kama kuchukua maji na moto kuleta pamoja. Haziwezi kaa pamoja, haziwezi kabisa. Hilo ni moja. Kisha Qur'ani kawaida yake ni kitabu kilicho safi, maneno ambayo hayana uchafu, hayana shaka. Wewe ukisoma ikiwa una shaka ndani yake haitakufanya kitu. Dhalika alkitab la raiba fihi, hiko ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hakina shaka. Kwa hivyo sura unayosoma ikiwa Mtume amekwambia ni tiba, Shaka ni tiba, hilo lielewe. Ikiwa Mtume anakuambia ni kinga, haina shaka ni kinga. Na la zaidi ni kwamba umeona alivyoitumia yeye na ikamkinga, na naam, ikamkinga. Ukitaka kuona kwamba Mtume amezitumia mara nyingi aya, sura vile zipasavyo na zikafanya kazi, utaziona. Tukua neno moja tu, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mtume alilitumia ndivyo, inna nnasa kad jama'u lakum, wakati watu walipojikusanya kwa ajili ya kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake Madina, wakaja watu wakawaambia, inna nnasa kad jama'u lakum, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu, fakhshawhum, waogopeni. Waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Kusema hasbunallah wa ni'mal wakil, naam, aliamini hivyo na ikawa ni kweli vile ambavyo ameamini yeye na masahaba wake. Ikawa kabisa wakachimba khandak pambizoni mwa Madina, yakiwa makabila yote yameamua kushirikiana na maadui wengine kumpiga Mtume ndani ya Madina. Lakini aya hii ilipokita katika vifua vyao na kuamini kwao, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hata hakukuwa na vita sampuli hiyo. Mwenyezi Mungu, walillahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana wanajeshi wa mbinguni na ardhi. Uiangalie, subhanallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ulikuja upepo, jamaa wamebandika masufuria ya vyakula, upepo ukapindua marigeti zao. Upepo wewe umebandika marigeti, likaja upepo ukapindua na likatia mchanga katika vyakula vyao waliokuwa wamepika. Hema zilizokuwa zimekita wamezikita zikang'olewa, ikawa michanga na upepo unasukuma, wakaondoka, hata hakuna kabisa mwingine. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ndio tunaambiwa kuwa hadhihi kalima qalaha Ibrahimu alayhi salam hina ulqiya fi nar, alikisema Ibrahim kilima hiki wakati alipotiwa motoni, aliporushiwa motoni na wale maadui zake, akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faqala ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Je, ushawahi ukaitumia aya hii wewe kwa yakini ya roho yako ukaona maajabu ya Mwenyezi Mungu? Ukiitumia kwa yakini utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu namna anavyokuletea kinga. Kwa hivyo kuna a'udhu birabbil falaq, kuna a'udhu birabbin nas, hasbunallahu wa ni'mal wakil na aya nyinginezo ambazo zimethubutu kwa mambo kadhaa, zinapotumiwa zinafanya kazi vile alivyotueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu hadha sihrun mubin, walisema kuwa huyu ni mchawi aliyewazi, yani mtume na utume wake. Ndipo wengine walichokusudia kwamba sihru mubin kuwa ni sihru ya maneno, yani kana lahu salasa, mtume alikuwa na utamu wa maneno, wakisema Kuwa haya maneno yake ni maneno ya uchawi, anakuvuta mara moja kama mfano wa simama. Ndio pale sasa wakawa wanakatazana, mtu asiende kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaita watu ya kuwa mimi ni mtume kwenu nyinyi, qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah tuflihu, mutafaulu. Wenye kupinga wakapinga wakisema kuwa wewe si mtume. Kwa wale waliokuwa kibaini wakapinga mpaka ikafika mahali katika vitabu vyao Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawa anazungumza na wao, wao wanapinga kuweko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia fungueni katika kitabu chenu nataja. Kamsomea mmoja katika Wayahudi, ilipofika pale ilipotajwa jina la Mtume akaeka kidole. Japokuwa Mtume hajui kusoma, akamwambia hapo ulipoweka kidole, hebu ondoa uone ushuhuda ya kuwa mimi nimetaja. Ikawa ni mwenye kutahayari kwa kuonyeshwa kuwa hapa jina lake liko, na hii ni ile ile bishara ambayo imetoka kwa Isa alayhi salam na imetangulia kutoka kwa Musa alayhi salam. Lakini ilikuwa ni tabia zao, kwa kuwa ikiwa mtume anakuja yoyote, lakini kuja kwake sivyo vile watakavyo wao, wao hufanya kiburi kama walivyomfanyia mtume kiburi. Jana tulisoma aya wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Katika suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Hivi ndivyo mlivyokuwa kila awajiapo nyinyi mtume kwa lile ambalo halipo katika shahawa zenu, haliko katika hawa zenu, istakbartum, hufanya kiburi. Kufanya kiburi ni vipi? Ni kule kuwa mtu ajua haki ni hii, kisha akakengeuka haki, akakataa kuifuata. Hiko ni kiburi. Kama babake yule mtoto alipomwambia mfuata Muhammad, yeye alikuwa ngoja nini? Alikuwa yuangojea nini? Ikiwa mtoto wake amemtaka ushauri kwa kumwangalia, yeye akamwambia mtii, umfuate, mbona yeye hakuwa mwenye kumtii akamfuata? Kwa hivyo bimaana tahwa anfusukum, mtume akija kwa jambo ambalo halilingani na hawa zenu, istakbartum, huja mkafanya kiburi. Fafariqan kadhabtum, kundi miongoni mwao mumewakanusha mukawakadhibisha. Wa fariqan taqtulun, na wengine mumewaua. Nani hao? Banu Israili. Ndiyo mambo walioyafanya, kadhabu ba'dha rusula wakatalu ba'dha, wakawaua baadhi ya mitume na wengine wakawakanusha. Ikiwa walikuja kutokana na kabila lao, wao waliwakanusha na wengine wakawaua, fakaifa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo kwa Mtume Muhammad ni zaidi, ndiyo ukaona wamesimama kidete wakati huo kumfanyia vitimbi na kumkadhibisha mpaka kutaka kumuua kama ambavyo wamewaua mitume waliotangulia. Walipanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma tarikhi, mwanamke ambaye alichukua Mtume auliza huyu wapenda nyama gani? Akaelezwa huwa yuwapenda sarara. Akatukua sarara akaichoma vizuri ikiwa ina sumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda lipoletewa nyama, aliposhika tayari ameshika atakakula, na sahaba baada ya kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshika aelekeza mdomoni, naye akachukua, kwa sababu ilikuwa ni tabia zao, hawaanzi jambo mpaka aanze nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aona Mtume tayari ashachukua na sahaba naye akachukua, Mtume apeleka mdomoni, tayari Jibrili amwambia kwamba sile kutokana na hii nyama. Riwaya nyingine inasema kwamba nyama yenyewe ilizungumza, usinile mimi nina sumu. Lakini sahaba si mwenye kupata wahi wala kupata ilhamu, kuona Mtume aelekeza naye akaelekeza kati ya kabisa katika mdomo, sumu kali, sahaba akafa. Japokuwa si pale pale moja kwa moja, lakini sahaba alikufa baadaye. Alipoulizwa mwanamke akasema, nilikuwa nataka kuhakikisha kuwa wewe ni mtume ama si mtume. Manake ikiwa si mtume tutapumzika na wewe, pele ambali sumu utakufa, basi hakuna udhia tena. Na ikiwa ni mtume basi Mungu atakukinga. Mtume akamsamehe yule mwanamke, lakini kwa kifo cha sahaba ikabidi naye auawe. Hili ni moja. Mahala pengine walimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uone yale yanayozungumziwa ndani ya Qur'ani, fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, yako sawa sawa. Walipomuita Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, amekaa mfano nje kuna baraza katika nyumba, kumbe tayari washapandisha watu wawili juu ya nyumba na jiwe kubwa sana, ili akikaa vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam wamwachilie juu ya kichwa limpige amalizike. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, aliwakaa na kule kumbe juu jamaa wajanalo jiwe. Mara Jibril kamletea habari kwamba kuna njama. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka kwa haraka sana, kaondoka haraka sana. Masahaba wakashangaa kaona kama kwamba kuna jambo watarudi hivi sasa, lakini kuondoka kwa haraka kwake hakurudi. Masahaba likawatia wasiwasi na wao wakaondoka baadaye. Walipokwenda kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza tokeo lao na njama waliokuwa wakiipanga kumfanyia. Ndipo hapo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watolewe ndani ya Madina, kaamrisha watolewe kabisa, pigwa vita wakawa ni wenye kutolewa. Kwa hivyo tuyajue vizuri haya mambo, na ndipo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuwafanya wao wajue kuwa hawadhulumu Mtume, akawaambia atakayewahukumu ni Saad. Ile hukumu atakayohukumu Saad itakuwa ndiyo yenu, na ikawa hukumu ni hiyo, watoke waate vitu vao waende zao moja kwa moja, na wakahukumiwa hivyo. Kwa hivyo wao yote walioyafanya na yote walioyasema, walikuwa wanajua kuwa mtume ni mtume wa haki, lakini tu hawataki kumkubali kwa inadi yao, na kwa kuwa wao wataka mtume yoyote ajaye kwa wao aje kulingana na hawa zao. Na hawa mara nyingi hazitupeleki mahali pazuri sisi. Hawa mara nyingi huungana na sheitani, na zikiungana na sheitani huenda zikatupeleka mahali pabaya, zikatupoteza. Sasa ndio ukaona Mwenyezi Mungu kaleta mitume na mitume, kila mtume aliyekuja alipata tabu kwa watu wake, kwa sababu ni kuwatoa min dhulumati aljahl wal hawa, kuwatoa Katika giza la ujinga na hawa, kuwapeleka katika nuru ya elimu na haki. Haki ni nzuri, haki ni kitu bora, haki ni usaidizi, lakini watu hawajui, wamezoea batili wengi, huja wakaona batili itawanufaisha, bali batili inakudhuru wewe mwenye kumfanya na yule unayemfanyia pia inamdhuru. Kinyume na haki, haki hukufaidisha wewe na kumfaidisha yule ambaye unamwelekeza katika ile haki. Angalia batili walioifanya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni madhara kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ikawa ni madhara kwao, kama hapo kutaka kumuua Mtume kwa kumpiga jiwe la mamba. Kwao imekuwa ni madhara, si madhara kutolewa katika Madina, ikawa ni madhara, na kwa sahaba ishakuwa madhara kwa sumu ambayo alikula na sahaba. Lakini iangalie haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwabudu Mungu mmoja, washikane kitu kimoja. Vipi ilikuwa Madina baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ilikuwa ni mji wa mshikamano, mji ambao ulikuwa kabla ya hapo ulikuwa ni mji wa utengano. Aus na Khazraj hawakai pamoja, hawapambani, siku zote vita, mpaka ikafika mahali kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa Aus na Khazraj wako kitu kimoja. Rudi sasa katika hili neno, bima la tahwa anfusakum istakbartum, anfusakum istakbartum. Mayahudi walipoliona la Aus na Khazraj wamekuwa kitu kimoja, liliwatia dhiki. Ndio mpaka siku moja Ibn Mas'ud amekaa yuwazungumza na Aus na Khazraj kuwazungumzia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja wakawaambia, kwa nini mwamsikiliza huyu? Endeleeni na mazungumzo yenu yale ya kwanza, ateni kumsikiliza huyu. Angalia Ansar walivyokuwa wamefanywa wazuri, wakamwambia Ibn Mas'ud, tuelezee, wachana na huyu aliyekuja na maneno haya ya utengano. Wao raha yao ni kutenganisha watu ili yao yawaendee, na ndio ukaona umma wa Kiislamu mpaka leo hutenganishwa, wakapiganishwa, wakatiwa katika tabu, kisha baadaye wao huja ati ndio wapatanishi, huja ati wao ndio wanatengenezea. Hawawezi kutengenezea isipokuwa wao wanatengeneza biashara zao. Tukua mifano tu, kam min ad-duwali al-islamiyya hudimat, ni dola ngapi za Kiislamu zimevunjwa vunjwa? Daula zilizokuwa na tarehe njema na tarehe za maendeleo zimevunjwa kwa mienendo kama hii, japokuwa wao hawajitokezi wazi, wanawatumia watu wengine kuyafanya haya. Baada ya kuvunjwa, kisha wanasimama kuwa ati wanawajengea nchi zenu. Watazijenga mpaka lini? Na kujenga ni bure? Si bure. Watazijenga kisha itakuwa ni madeni kwenu nyinyi, miaka nenda miaka rudi, karne nenda karne rudi, watakuwa watu kuwalipa wao madeni, wao wanatajirika, nyinyi bado mko katika umaskini. Waislamu watie akili, wawe makini na watu kama hawa, kwa sababu walimwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliwaanza mitume wao kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na hawawezi kuuacha ummatu Muhammad ukawa katika makini, wala kumwacha Muislamu awe katika hali nzuri akifuata miondoko ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakacholeta ni vurugu tu katika ulimwengu. Ndio ukaona wamefanya hivi, wakadhuru watu kutoka huko mpaka sasa. Tusipotia akili, Tutaishi katika tabu kwa kuwaamini wao na wao wakiwa wamejiendeleza na kujipeleka mbele. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata, na atujalie ni kuwa ni wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atujalie si wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala wa mtume wowote, bali sote tukubali kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mitume waliotangulia ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na kila mtume alokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kututanganya na mitume wote katika pepo yake na masahaba wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale hawariyina wa Isa alayhi salam, na wafuasi wa Musa alayhi salam, na kila mfuasi wa Mtume. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe tutakuwa nao katika pepo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu tutakuomba kwa saumu zetu tulizofunga uzijalie zenye kukubaliwa. Mwenyezi Mungu tutakuomba kwa darsa zetu tulizokuwa tukisomeshana ziwe zitatufaidisha, tuweze kukumbuka yote mazuri ambayo tumeamrishana na tuweze kuyakumbuka yote mabaya ambayo tumekatazana tuweze kuyaepuka. Ewe Mwenyezi Mungu, jalia tuliyotoa katika vifua yaingie katika vifua. Mwenyezi Mungu, jalia yaliyotoka katika nyoyo zetu yaingie katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu, jalia haya yote ikiwa tumejaliwa mpaka kufika Ramadhani nyingine yawe ni yenye kutulinda katika siku zetu tutakazoishi. Mwenyezi Mungu, hatuna kingine ambacho tutaweza kukileta kwako wewe isipokuwa ni kushukuru kutuwezesha kufika mwezi wa Ramadhani, na kushukuru kuweza kutuwezesha sisi kufika tarehe 29 ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu, tujalie kwa kuonekana mwezi, ikiwa utaonekana basi iwe pia sisi ni wenye kusamehewa dhambi zetu, na ikiwa pia hautaonekana utujalie ikiwa ni wenye kukamilisha siku 30, utujalie vile vile tusamehewe dhambi zetu kwa siku 30 ambazo tutazifunga. Ewe Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako madhaifu, katika saumu zetu huenda ikawa tumefanya taksira. Mwenyezi Mungu, taksiri hizi tusamehe. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tuhmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna ala alqawmi alkafirin. Mwenyezi Mungu, tukuomba utujalie tuwe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu, utupe ibada ya sawasawa, utupe na ikhlas, na utujalie tusameheane ikiwa tumekosana. Mwenyezi Mungu, tujalie tufanikiwe katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu, waponye wagonjwa wetu. Mwenyezi Mungu, warehemu maiti zetu. Mwenyezi Mungu, wasamehe maiti zetu. Mwenyezi Mungu, wasamehe wazazi wetu, uwasamehe mashehe wetu, uwasamehe walimu wetu, uwasamehe vipenzi wetu. Mwenyezi Mungu, kwa saa hii jalia dua zetu ziwe zenye kukubaliwa. Ikiwa kuna swali na